Usamehe ili Mungu aseme na wewe. Lazima usamehe ili Mungu akuinue.
Atanitambua leo. We Pajelo. Pajelo. Leo siku ngapi ndugu yangu? Mambo gani, mambo gani? Wewe msanii sana.
Hapana, sio mimi msanii. Nilikuwa naomba unisamehe kwa sababu yani shida za nyumbani hapa zimekuwa nyingi kweli.
Unajua unadharau sana ndugu yangu.
Hapana, sio dharau. Ni mambo tu ya nyumbani yameingiliana.
Mambo nyumbani gani? Mbona mwenyewe unapendeza? Hiki kiatu shingapi? Hiki kiatu shingapi?
Kwa kiatu hiki tukianza kusamanisha na pesa unayodai ni kubwa sana, ndio maana naomba msamaha.
Hiki shingapi? Sikiliza sasa. Kwa nini usinipe hata 500,000 tu?
Unisamehe kwa leo.
Hiyo 500,000 nikakusamea. Kwa nini usinipe hata 500,000 tu?
Ndugu yangu, naomba univumilie, baada ya siku fulani nitakuletea hela yako.
Siku gani? Tamka mwenyewe.
Mimi nitakuletea mwezi wa tano.
Mwezi wa tano. Huu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tano. Nianze kujichanga changa sasa, maana matatizo ya nyumbani yalikuwa makubwa.
Tangu kukuvumilia mpaka leo mpite miezi mingapi?
Sasa imepita miezi mingi na sasa hivi kazini kwangu sasa hivi ni wale muda huu umeisha.
Sawa, sikiliza. Mimi naelewa. Najua umepitia changamoto nyingi hapa katikati, mara mke wako kuugua nini. Mimi nakusamehe. Sawa? Nakusamehe, lakini sometimes inahitaji kuwa uangalifu zaidi. Kuwa mwangalifu nini? Mimi nimekusamehe. Na tuwe na amani. Sawa? Tuwe na amani, usinihofu. Kwa mimi nilihitaji tu nione mazingira jinsi ulivyo. Je, unafanya makusudi? Lakini nimeona ni kweli ni mtu ambaye una shida. Nimeamua kukusamehe.
Mimi nashukuru sana.
Usijali, usijali. Usijali Pajelo, usijali. Sasa mimi ngoja niwahi. Wewe unajiandaa unakuja kazini?
Nakuja
Haina shida basi. Haya baadaye.
Haya.
Nikubebe. Alafu unakuja.
Ehe, we. Ehe, leo ambao unadai ngoja nakudai.
Ndugu, naomba unisamehe.
Hapana, nikusamehe nini?
Ndugu yangu, mimi mwenyewe nimepata matatizo.
Nikusamehe nini? Umepata matatizo gani?
Ndugu yangu, yani hapa penyewe ni
Matatizo gani? We angalia sasa hivi tangia yani siku ile nilikukopesha mpaka leo hivi ujifikia hata wewe tu mwenyewe.
sawa. Ndugu, naomba unisamehe. Sawa, nimepata matatizo fulani.
Acha nikusamee nini?
Naomba unisamehe ndugu.
Hii hapa.
Wewe angalia nimeumia ndugu yangu.
Ngoja ya kwanza, ngoja ya kwanza.
Naomba unisamehe. Sawa, nitakulipa hela yako ambayo unahitaji.
Nikusamee nini? Hata kama yani wewe kuumia, umeumia juzi kati tu
Nitakupa.
Eti.
hapa. We leo unaanza kuniambia kwamba ulikuwa hujaipata hela.
Jamani, nimeumia.
Unataka kuniambia kwa tangia hapo juzi mpaka leo ungeipata hela yangu?
Tatizo nini eti? Ngoja kwa tatizo nini?
Jamani, jamani, naomba
Huyu hapa jamaa namdai, sawa namdai.
Anakudai shilingi ngapi? Hebu mwachie kwanza. Anakudai 500,000.
andae 500,000. Ndio.
Sasa ndio mnashikana naye, mbona mzalisha mwenzio?
Simzalishi, mimi nahitaji pesa yangu ili nipate kulipa madeni yangu.
Ndio namuomba msamaha kwa sasa hivi hiyo hela
Unakumbuka nilikusamea shilingi ngapi?
Nakumbuka.
Ni kweli una haki ya kudai, lakini kudaiana kwa namna hii, unakumbuka nilikusamea shilingi ngapi?
1,500,000.
Kwa hiyo unashindwa kumsamehe mwenzio 500,000. Bwana wewe nimeshaona wewe sio mtu mzuri. Sasa angalia mwenzako anakuambia analalamika na majanga, ameumia kama hivi. Hebu weka nani hapo kidamu, isitoke damu. Ana madamu namna hii. Anakuambia amepata majanga, unashindwa kumsikiliza? Hii hapana. Sikiliza. Sikiliza.
Ndio.
Mimi hiyo deni nitalipa mimi, naibeba mimi, wewe twende. Maana nilikusamea hii lazima tufike polisi. Hapana. Hapana, lazima tufike polisi. Kwa twende. Kwa wewe unashindwa kumsamehe mwenzio? Nilikusamehe ngapi?
Lazima usamehe ili Mungu akuinue.
Twende.
Lazima usamehe ili Mungu aseme na wewe. Lazima usamehe ili Mungu.